Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano, Aprili 26, 2019, Rais Magufuli kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kifungu kidogo cha kwanza D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa msamaha wa wafungwa, ambapo kati ya waliopewa msamaha ni pamoja na wafungwa walioingia gerezani kabla ya Machi 15 mwaka huu. Rais Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 3530 ambapo wafungwa 722 wameachiliwa huru siku ya Aprili 26, 2019. Taarifa iliyotolewa na Meja Jenerali Jacob G. Kingu imeeleza kwamba wafungwa 2808 watabaki gerezani kumalizia kifungo kilichobaki baada ya kupewa msamaha huo. Wafungwa wengine waliobahatika msamaha huo ni pamoja na wale wanaougua ugonjwa kama ukimwi, kansa na kifua kikuu, ambapo watathibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu mkoa au wilaya. Barua yenyewe ninayo hapa, imeandikwa taarifa kwa umma tarehe 26 mwezi wa 4 2019, msamaha wa rais kwa wafungwa katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili 2019. Viko vipengele hapa ambapo moja, wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika ibara ya pili. Wafungwa walioingia gerezani kabla ya tarehe 15 Machi 2019, msamaha huo unawahusu. Wafungwa wagonjwa wenye magonjwa kama ukimwi, kifua kikuu, TB na saratani ambao wako kwenye terminal stage, wafungwa hawa wathibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Pia kuna wafungwa wazee wenye umri miaka 70 au zaidi, umri huo uthibitishwa na jopo la waganga. Wafungwa wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, physical disability na mental disability, ulemavu huo uthibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Lakini pia aidha, msamaha wa Mheshimiwa Rais hautawahusu wafungwa wafuatao: wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa au kwa makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua au kuua watoto wachanga. Wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa na adhabu hiyo kubadilishwa kuwa kifungo cha maisha au kifungo gerezani. Wafungwa waliohukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya kujihusisha na usafirishaji na matumizi ya madawa ya kulevya kama vile cocaine, heroin, bangi na kadhalika. Pia wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya kujihusisha na uombaji na upokeaji au utoaji rushwa. Lakini pia kuna wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya unyang'anyi na unyang'anyi wa kutumia silaha au kujaribu kutenda makosa hayo. Pia kuna wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya kupatikana na silaha, risasi au milipuko isiyo halali. Kuna wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha za serikali. Wafungwa wanaotumikia kifungo kwa makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo na bado wangali wanatumikia adhabu hizo. Wafungwa waliowahi kufungwa gerezani, yani warudiaji, na wale wenye makosa ya kinidhamu gerezani. Barua hiyo ilikuwa imeandika namna hiyo, na hao ndio wafungwa ambao wameweza kupewa msamaha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.